Kwa jina naitwa Francis Gustav Nicolaus, shabiki wa Yanga. Ni maneno sijapoa, nilikuwa namsikiliza kwa sababu matokeo ya mpira una matokeo yake na mpira una heshima zake.
Lakini kama umepoa,
Inatokeaga vyovyote tu ulivyojipanga inakuwa tofauti. Kingine tunachozungumzia kuhusu Yanga, kwa mfano tuseme kuhusu mechi yake aliyocheza hapo. Yaani ni mistake tu ndogo ndogo zilitokea na ni vitu ambavyo vinatokea kwenye mpira. Na bado mimi naamini Yanga bado hawaja, yani dakika 45 tu zile ndo zimechezeka, bado dakika 45 nyingine. Bado mechi ni 1-1. Bado Yanga wana nafasi. Kikubwa ni kujitambua tu, kuelewa kwa sasa hivi bado nafasi wanayo, wasikate tamaa, wapambane.
kilichomkuta Yanga kinaweza kumkuta Simba hapa kwa Mkapa, unafikiri hivyo?
Kwenye mpira kuna kitu unasema ni ngumu lakini inawezekana kwenye mpira. Unaweza ukasema ni ngumu lakini inawezekana. Kwa sababu mpira una matokeo yake na una matokeo ya kikatili she. Man U yule pale kacheza juzi hapo naye kapigwa goli 6. Kwa hiyo ni kitu ambacho yeye mwenyewe hakutegemea lakini kilitokea. Ni matokeo ya mpira.
Sawa. Simba na Yanga, nani hatari kimataifa? Simba au Yanga?
Simba akishajipambanua kusema kweli. Simba akishajipambanua na kucheza mechi zake nyingi za kirafiki ndio zinampa confidence. Yanga sasa hivi hawachezi mechi za kirafiki, wakicheza mechi za kirafiki wanacheza na Mlandege. Unategemea hapo ucheze na Mlandege uje upambane kimataifa? Bado huwezi kujipambanua. Kikubwa na Yanga nao kuangalia, kuiga sio dhambi. Kuiga mazuri sio dhambi.
Kwa hiyo unakubali kwamba Simba hatari kimataifa?
Kimataifa Simba wamejipambanua. Washajipambanua.